إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani kushikamana na Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha pia baada ya kushikamana na Uislamu katika uhai wetu, anatuamrisha tufe na Uislamu. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, na msife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Na hii ni kwa sababu Uislamu ndiyo dini itakayomuokoa mwanadamu na moto wa akhira. Vinginevyo kila ambaye siyo Muislamu atakwenda kuadhibiwa kule akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul: waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mwenye kutaka dini nyingine isiyokuwa Uislamu, dini hiyo haitakubaliwa kwake, na huko akhira atakuwa katika wenye kupata hasara. Yoyote ambaye si Muislamu, awe ni Myahudi au ni Mnasara au Majusi au asiyekuwa Muislamu, huyu ajue kwamba akhira atakwenda kupata hasara ya adhabu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tushikamane na Uislamu na tusife isipokuwa tufe na hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ya Kiislamu ni dini ya izz, dini ya utukufu, dini ya sharaf, dini ambayo iko juu. Wa huwa ya'lu wala yu'la alayhi. Na Waislamu ni watu wa juu, sio watu wa chini. Dini hii ni dini ya juu, haikaliwi juu, na Waislamu ni watu wa juu, hawakaliwi juu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Msiwe wanyonge wala msihuzunike katika nyoyo zenu, wakati nyinyi ndiyo wa juu, Mkiwa nyinyi ni waumini. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kwa ni lazima Waislamu wajifakharishe na dini yao hii ya Uislamu, wajue kwamba dini hii ndiyo ya kweli, dini aliyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, dini aliyoikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini kwa Allah ni Uislamu pekee. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wajifahari kwa dini hii, Waislamu wanatakiwa wawe na izi kwa dini hii, wasiwe wanyonge na dini yao hii. Na mtu akitaka izi kwa dini nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Dini hii ni dini ya izi, na Waislamu wana izi, wana sharaf. Mtu Muislamu akitaka sharaf na utukufu kwa dini nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha Muislamu huyo. Yaqulu Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu يقول: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما طلبنا العزة بغيره أذلنا الله. Anasema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, al-khalifa athani, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, sisi ni watu ambao Allah ametupa utukufu kwa Uislamu. Famahma talabna al-izzata bighairihi adallana Allah, popote tutakapopata kwa utukufu kwa dini nyingine Allah atatudhalilisha. Famahma talabna al-izzata bighairihi adallana Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni dini ya utukufu na Waislamu ni watukufu, wasijidhalilishe wala wasijikombe kombe kwa dini nyingine kwa kutaka utukufu kwao. Hii ni dini imekamilika, dini hii ni kamili. Hakuna kila jambo bora isipokuwa Uislamu unaliamrisha. Hakuna jambo baya na ovu isipokuwa Uislamu unalitahadharisha. Waislamu wajiepushe na mambo maovu. Kinyume cha dini nyingine, hawaamrishani mema, hawakatazani maovu. Hii ni dini ya izz, dini ya utukufu, dini iliyokamilika katika kila upande, katika janibi ibadat, katika upande wa aqida, katika upande wa akhlaq, katika upande wa muamalat, katika kila upande dini hii ni kamili, imekamilika. Kwa hiyo lazima Waislamu wapate izz, kwa sababu dini yao ni dini ya izzi na sharaf, dini ya utukufu, na Waislamu ni watukufu, wasijidhalilishe. Ndugu zangu Waislamu, ninaposema hivi ni kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanajinasibisha na ukafiri, hasa hasa katika hizi sherehe zao za urongo urongo, katika hizi sikukuu zao za urongo. Baadhi ya Waislamu nao wanashirikiana na makafiri. Wanataka nini Waislamu hao kwa makafiri hao? Dini yao ni dini ya izz, Waislamu ni watukufu. Wanataka nini? Wanaomba nini kwa wale kwa kushirikiana kwao huko katika sherehe zao hizi za kirongo? Nani kakwambieni kwamba Nabii Isa alizaliwa tarehe 25 Disemba? Nani kasema hivyo? Nani kasema kwamba ni kweli wana sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa na ni kweli alizaliwa tarehe 25 Disemba? Nani kakwambieni hivyo? Kuna baadhi ya Waislamu wanashirikiana na makafiri katika sherehe hizo. Hii ni ujinga wa Waislamu hao. Waislamu wana izz, wana utukufu kwa Uislamu wao, wanatakiwa wajifaharishe kwa Uislamu wao, si kwenda kujikomba komba kwa makafiri. Ndugu zangu Waislamu, kila wanalotaka makafiri wanafanya, kila wanalofanya makafiri wanafanya. Kafiri akinyoa hivi, Muislamu ananyoa hivi.
Vile vile anavyonyoa na mtoto wa Kiislamu ananyoa vile vile. Unataka nini mtoto huyo wa Kiislamu? Wewe kijana wa Kiislamu unataka nini kwa makafiri hawa? Unawafuatilia fuatilia kila wanavyofanya. Kiigizo cha Waislamu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio makafiri. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Nyinyi mna kiigizo kizuri kwa mtume wenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Leo vijana wa Kiislamu wanawaiga makafiri kila jambo wanalolifanya, mpaka sherehe za kikafiri pia vijana wa Kiislamu wanasherehekea, wanashirikiana nao. Hili jambo ni la haramu, ndugu zangu Waislamu. Uislamu ni dini ya izz, ya utukufu, na Waislamu ni watukufu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Munafiqun, walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Allah ana utukufu na mtume wake na Waislamu wana utukufu, lakini wanafiki hawalijui hilo. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini na kushirikiana na makafiri na kushirikiana na Wakristo katika sherehe zao hizi zinazofuatia wiki ijayo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu kushirikiana na makafiri kwa njia moja au nyingine ni jambo ambalo limeharamishwa katika kitabu na sunna na ijma'. Muislamu hatakiwi kushiriki kwa aina moja au nyingine katika sherehe hizi zinazofuatia wiki ijayo, si kwa chakula, si kwa kinywaji, si kwa matembezi. Waislamu wanatakiwa wazuie watoto wao, sio kuwanunulia nguo watoto wao wende wakashirikiane na makafiri katika sikukuu zao hizi za Christmas inayokuja. Ni haramu Muislamu kufanya hivyo. Hata kuchukua chakula, ukapewa chakula na kafiri kwa ajili ya sherehe za Christmas, usichukue Muislamu. Wewe una njaa gani Muislamu? Waislamu wenzako wako wapi mpaka ukapewe chakula na Mkristo kwa ajili ya sherehe za Christmas? Wewe Muislamu unampongeza Mkristo, Merry Christmas ya kuhusu nini Muislamu? Maadha esho esh yakhusuk ayuha almuslim kupongeza mkafiri? Hili jambo ni la haram bil kitabi was sunna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Fatiha, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu wamuombe, na Waislamu kila wanaposoma suratul Fatiha wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha as-salaf, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani ambao wametajwa katika suratul Nisa? Waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kila Muislamu anaposoma suratul Fatiha anamuomba Allah amuongoze njia iliyonyooka, njia ya hawa walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mitume na mashahidi na wasema kweli na watu wema. Kila mtu anaposoma suratul Fatiha katika sala au nje ya sala anamuomba Allah njia iliyonyooka, njia ya hao walioneemeshwa, wasiokuwa wenye kughadhibikiwa Mayahudi, wala dhalin, wala wenye kupotea manasara wa Kristo.
Mtu anamuomba Allah njia iliyonyooka, halafu anamuomba Allah amuepushe na njia ya Mayahudi, amuepushe na njia ya hawa Nasara wa Kristo. Wewe unawaiga, unafuata, unasherehekea na wewe unashirikiana nao. Aina hadha dua? Iko wapi dua hii kwako? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul innal huda huda Allah wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-'ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Walan yarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Lan tarda anka alyahud wala an-nasara, manasara Wayahudi na Wakristo hawatakuridhia mpaka ufuate dini yao. Kila jambo wewe utalifanya wanalifanya wao, lakini hawataridhia mpaka uingie kwao. Hatta tattabi'a millatahum qul innal huda huda Allah, waambie muongozo wa sahihi ni muongozo wa Allah. Qul innal huda huda Allah, waambie muongozo wa sahihi ni muongozo wa Allah, si Mayahudi wala Manasara. Na ukifuata, endapo utafuata ahwa zao, hawana dini wana ahwa. Ukifuata hawa zao baada ya kukujia katika ilmu, huna wewe kwa Allah msaidizi wala mwenye kukunusuru. Hakuna atayekunusuru na adhabu ya Allah. Sheikh Abdul Rahman As-Saadi rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqul hadha fihi an-nahyu al-azim an ittiba'i ahwa'i al-yahudi wan-nasara wat-tashabbuh bihim fima yahtassu bihi dinuhum. Aya hii ina makatazo makubwa ya kuwakataza Waislamu kufuata hawa Mayahudi na Manasara na kujifananisha na wao katika mambo ambayo yanawahusu wao. Nyinyi yanawahusu nini Waislamu? Mambo hayo yao yanawahusu nini? Kwa nini mnajikomba komba kwa Mayahudi na Manasara? Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kila kitu katika Qur'ani. Ni haramu Muislamu kumpenda Myahudi au Mkristo, ni haramu. Awe mchezaji boli au mchezaji mziki, ni haramu. Vipi vijana wa Kiislamu wanawapenda wachezaji boli wa Kristo? Makafiri wanawapenda na kuwaiga na kuvaa nguo zao. Mtoto wa Kiislamu anaitwa Muhammad, ana jezi imeandikwa Maradona, si mara kufanya nini? Nini Waislamu? Mzazi unamvalisha mtoto, bali unamnunulia mtoto wako jezi namna hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tunatafuta nini kwao? Waislamu tuna utukufu, dini yetu ni dini ya utukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitahadharisha jambo hilo anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Alhadithu rawahu Abu Daud wa sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye ni katika wao. Ndugu zangu Waislamu, vijana wa Kiislamu hawajifananishi na hawa. Kila mtu anajua, kila mwenye mtoto anajua mtoto wake jinsi anavyojifananisha na hawa. Hatuwakatazi watoto wetu. Sisi wazazi tuna makosa makubwa ya kutowakataza watoto wetu kujifananisha na hawa Mayahudi na Manasara. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni haramu kwa Muislamu kushirikiana na makafiri, wa hususan haulai nasara alkadhabun allalun, kushirikiana nao katika sherehe za Christmas kwa njia moja au nyingine. Nasal Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله.